Kwa ajili ya mapokezi yenu waandishi wa habari. Nashukuru kwa ajili ya mapokezi ndani ya taifa letu. Naona maiki ni nyingi sana. Hii ni ishara ya kwamba tumefika katika majira ambayo nguvu na thamani ya kijana ndani ya taifa kuonekana na si ya kusimuliana. Kama balozi, naomba nianze moja kwa moja majukumu yangu nikiwa naomba ile tafadhali ile karatasi. Tanzania ya thamani imebeba vitu vingi sana, lakini moja ya kitu ambacho nataka nianze nacho balozi ni kutambua thamani za wale wote waliofanya na wanaofanya mambo mazuri na taifa letu, ambalo hatujawahi kukata lango moja na kumshukuru Muumba kwa ajili yao, kuwashukuru labda kwa ajili ya namna gani ambavyo wanasimama na taifa letu na kuwatia nguvu ama kuwatia moyo kwa ajili ya wao kuendelea kusimamia kile wanachokifanya kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu. Nikianza na hawa Elgo Homes, nashukuru sana Elgo Homes kwa ajili ya kukubali sisi kuanza kuja kufanya press hapa. Nadhani hata waandishi wa habari mmeangalia, ni sehemu nzuri, sehemu yenye hadhi, na Tanzania ya thamani ni tamasha la hadhi. Kwa hiyo tunafanya kazi na wale wenye hadhi sawa na tamasha hili. Pili, namshukuru Muumba kwa ajili ya kutambua nafasi ya mkurugenzi wetu wa The Seasonless Studios. Ni mwanamama ambaye ameweza kukubali kukaa na sisi vijana bila kujali chochote, bila kusikiliza lolote, kuhakikisha ya kwamba yale yote mema na mazuri ambayo tuliyapanga, tulikuwa tukiyazungumza yaweze kutokea, na amesimama na sisi. Tunashukuru sana kwa ajili ya hiyo nafasi. Pili, naweza kuwashukuru hao nawataja ni wa thamani tu, waandishi wa habari. Naomba niwataje pia Mega, imeshatajwa sana, lakini all the best, tumefanya vizuri na tunaendelea. Msemaji wetu Jimmy Anania Sangula, katibu wa muziki wa dance, sirudi salamu, lakini pia kutoka Azam Bank nashukuru. Azania, sorry. Azam, kuna Azam Bank kweli?
Azania.
Azania Bank.
Azania Bank.
Nashukuru. Lakini kutoka katika serikali ya chuo cha Mzumbe University Campus ya hapa Tegeta, nashukuru kwa ajili ya nyinyi kuendelea kuwa wa thamani na tamasha la Tanzania ya thamani. Naomba sasa tuwatambue wale ambao naomba hiyo tunaigusagusa kwa sababu ya huyu Duduke na hizi rangi rangi zake nzuri. Tumeandaa certificate maalum. Hii certificate ni ya kurecognize uthamani wa kila mmoja kwenye kazi yake. Certificate tumekuja nayo leo hapa ni maalum kabisa kwa ajili ya kutambua uthamani wa Elgo Homes kwa kulithaminisha tamasha la Tanzania ya thamani. Hajalithaminisha tamasha peke yake, kawathaminisha vijana kwa sababu tamasha hili ni la kuwa empower vijana. Kwa hiyo mbele yenu naomba nimkabidhi, alafu nitataja list ya majina machache kati ya wale ambao tutaenda kuwapatia certificate hizi kwa heshima, nikiongozana na ile ngoma, nikiongozana na balozi wangu msaidizi. Basi naomba tusogee kukabidhia hapa mbele hapa. Waandishi habari, kipande muhimu sana. Nilikuwa nimeweka hicho kichwa.
Hakuna. Tunafanya kazi yetu.
Cheti hiki kinatolewa kama ishara ya utambuzi wa juu na wa dhati kwa mchango wenu mkubwa kama mdhamini mkubwa wa tamasha hili. Tunashukuru kwa sababu tutafanya kile ambacho tumekubaliana, lakini tunashukuru kwa kuwa mmeona ya kwamba ni sahihi nyinyi kuwa nafasi ya wadhamini kwa ajili ya kuwakuza na kuwainua vijana. Tunashukuru kwa ajili yenu. Tunavyo vyeti vingi ambavyo tumeviandaa. Tunavyo vyeti vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya wale wote ambao tumepanga kuwatembelea, na mimi kama balozi nitaongozana na ngoma kama nilivyosema awali na timu kuhakikisha kwamba tunakuja kuletea cheti, hata kama walikusema wewe umeshuka whatever, lakini sisi tunatambua thamani yako na kubwa ni vijana zaidi. Tunaanza na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu tuanze na mlezi wetu. Tutakuja kwa Mheshimiwa Albert Chalamila. Nafikiri timu itaanza kwenda pale kufanya mpango wa kukutana naye. Tunayo certificate ya Mheshimiwa Albert Chalamila. Narudia tena, haya ni baadhi.